Mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan, Volker Perthes, amesema idadi ya watu waliouawa katika mzozo wa Sudan imepindukia 180 na majeruhi zaidi ya 1800. Awali katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliutaja mzozo huo kati ya majeshi ya serikali na kikosi maalum cha wanamgambo cha RSF kuwa janga ambalo limesababisha vifo vingi vya raia. Hayo yanakuja wakati waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken akifanya mazungumzo na majenerali wakuu wa Sudan na kuwataka kusitisha mapigano. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Wasiwasi mkubwa unaendelea kushuhudiwa kuhusu usalama wa raia ambao wamejikuta katika ghasia nchini Sudan baina ya makundi mawili ya kijeshi. Wagonjwa katika hospitali mbili mjini Khartoum wameomba kupitishwa kwa usalama huku mapigano ya risasi yakiendelea katika mji mkuu. Walioshuhudia wanasema umeme na usambazaji wa maji umekatika katika baadhi ya vitongoji na chakula kinapungua. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan umetoa wito tena wa kusitisha mapigano ili raia waweze kutoroka kwa mapigano hayo. Akihutubia kikao cha Umoja wa Mataifa, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amezitaka pande zote mbili kusitisha mapigano na kurejea kutafuta suluhu la amani.
I have spoken during the weekend to Sudanese leaders, and I am actively engaging with the AU, the Arab League, and leaders across the region.
Ninalaani vikali kuzuka kwa mapigano yanayoendelea Sudan na ninatoa wito kwa viongozi wa vikosi vya jeshi la Sudan na vikosi vya msaada wa haraka kusitisha mara moja uhasama, kurejesha utulivu na kuanza mazungumzo ya kutatua mgogoro huo.
And I reaffirm that United Nations stands with the people of Sudan at this very difficult time, with full support for their efforts to restore the democratic.
Tayari hali hiyo imesababisha watu kupoteza maisha wakiwemo raia wengi.
And I reaffirm that United Nations stands with the people of Sudan at this very difficult time.
Hali hii inaweza kuwa mbaya zaidi kwa nchi na ukanda.
And I reaffirm that United Nations stands with the people of Sudan at this very difficult time.
Na waomba wale wote wenye ushawishi juu ya hali hiyo kuitumia kwa ajili ya amani, kuunga mkono juhudi za kukomesha ghasia, kurejesha utulivu na kurudi kwenye njia ya mpito.
Transition. And I reaffirm that United Nations stands with the people of Sudan at this very difficult time and build a peaceful, secure future.
Alisema raia ndio wanabeba mzigo mkubwa wa ghasia hizo.
The humanitarian situation in Sudan was already precarious and is now catastrophic.
Hali ya kibinadamu nchini Sudan tayari ilikuwa ya wasiwasi na sasa ni janga.
I condemn the deaths and injuries to civilians and humanitarian workers and the targeting and looting of premises, including ensuring the safety and security of all United Nations and associated, targeting and looting of premises, targeting and looting of premises, including ensuring the safety, including ensuring the safety, targeting and looting of premises, including ensuring the safety, and looting of premises, including ensuring the and
Ninalaani vifo na majeraha kwa raia na wahudumu wa kibinadamu na kulengwa na uporaji wa majengo. Ninazikumbusha pande zote kuhusu haja ya kuheshimu sheria za kimataifa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha usalama na usalama wa Umoja wa Mataifa wote na wafanyikazi wanaohusika na wafanyikazi wa misaada ya kibinadamu.